Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniafikia tukaweza kupata muda kama hunu ili kuambiana baadhi ya maneno ya hikma ambayo kwamba yaweza kutusaidia katika maisha yetu. Twahitaji kukumbushana, twahitaji kuelimishana, twahitaji kuelezana, na cha msingi twahitaji kunasihiana. Na tumuombe Mwenyezi Mungu baada ya maelezo, Mungu atutilie taufiki tuyafuate haya tuambianayo, kwanza kwa mzungumzaji, pili kwa msikilizaji, insha Allahu Taala. Na wewe ambaye kwamba wakati kama hunu umekuwa na muda wa kuweza kunisikiza, ikiwa utaweza kushare ili mwendani wako naye apate, pangine na yeye hana urafiki na mimi, ana urafiki na wewe, itakuwa ni kama sadaka umeifanya ya kusambaza mazuri. Tupendeni kusambaza mazuri, tusipende kushare vitu ambavyo kwamba havina kheri, havina baraka, havina natija nzuri. Na uyue chochote ambacho kwamba wewe utakisambaza, wewe utakiandika, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, wajitilia kwenye buku lako. Angalia utajitilia mambo gani hasa, insha Allahu Taala, kesho siku ya Kiyama uyafurahie. Utashare kitu gani hasa, ujumbe kama ule ambao kwamba wewe washare siku ya Kiyama ufurahikie. Usione umeuandika kwenye Facebook, usione umeandika kwenye Twitter, usione kwenye umeuandika kwenye Instagram, usione umeandika kwenye hashtag, usione umeandika sijui kwenye nini kwenye nini, WhatsApp sijui nini, yakawa yatakusha kwenye simu la, au mimi nimetoka siko tena, lakini lile uliloandika bado liko. Kwa hiyo tupendeni kupost, kushare, kusambaza zitu zizuri. Na mimi natoa ruhusa kwa yoyote zile posti zangu haswa za mawaidha, mtu aweze kushare. Masala ya picha yale masala yaweko kando, lakini masala kuna ujumbe wenye kuelimisha, ruhusa kwa yoyote na yeye apate thawabu ile ya kusambaza. Watuambia wenye hikma, laisa min alkhatari anna safinata fil ma, si hatari ukiiona meli, ukiiona jahazi, ukiiona boti iko maini, iko ndani ya maji, yani iko juu ya maji. Lakini alkhataru an yakuna almau fi safina, hatari ni maji yakianza kuingia ndani ya jahazi, maji yakianza kuingia ndani ya meli, maji yakianza kuingia ndani ya boti au kidau au chombo chochote kiliokuwa baharini. Sasa hapo hatari ipo. Kwa hiyo si hatari chombo kikiwa chiko juu ya bahari, lakini hatari sasa kilioko ile bahari ikianza kuingia katika kile chombo. Hunu ni mfano wa kuwa wujudul mu'min fi dunya laysat bimushkila. Wewe kama Muislamu, wewe kama mu'min, kuweko ndani ya dunia si tatizo, lakini tatizo kubwa, walakin almushkila an takuna dunya fi qalbik au an takuna dunya fi qalbi muslimin au fi qalbi mu'minin, dunia iweko ndani ya moyo wako. Hilo ndio tatizo baya. Lakini wewe kuwa uko ndani ya dunia haijawa tatizo, lakini tatizo ni wewe uitukwapo dunia sasa ukaitia ndani ya moyo ikakumiliki baada ya wewe kuimiliki, ikakupelekesha baada ya wewe kuipekesha. Dunia ni kitu gani? Pengine wengi dunia wayua kwamba ni huu ulimwengu tulioko, lakini dunia kwa taarifa ambayo kwamba ni mzuri, kullu ma yushghiluka anillah au kullu ma alhaka anillah au alhaka an dhikrillah, chochote kitakachokuwa kitakushughulisha wewe uwate ibada, uwate taa, uwate kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo dunia. Sawa wewe ni simu, sawa iwe ni kazi, sawa iwe ni gari, sawa iwe ni nyumba, sawa iwe ni watoto, sawa iwe ni mke, sawa ni mume, sawa ni wazazi, madamu watakushughulisha kufanya ibada, hiyo ndiyo dunia. Kwa hiyo dunia si kitu maalumu. Dunia ni kitu ambacho kwamba maalumu kwamba kinachokushughulisha. Dunia si hii ulimwengu ambao kwamba tusafiri kwenda huku na huku na huku na huku, la, sio makusudiwa. Ikiwa kwenda huku na kule, kuwa na hichi na kile, lakini wewe hazikufanyi hizi zitu zikakushughulisha wewe ukawa waata kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna itakanao, tutakwambia hujatawaliwa na dunia. Dunia haijaingia moyoni mwako, bali dunia iko mikononi mwako. Mwenyezi Mungu tumuomba aijalie dunia iwe mikononi, wala sijalie iko kwenye nyoyo zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, ni baadhi ya kuwa wakati kama ule vitu vilikuwa vikiwashughulisha watu ni mali na watoto, lakini sasa ni vitu vingi: simu, TV, mipira, sijui nini sijui nini sijui nini, jaza wewe, viko vitu vingi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitakushughulisha wewe na kumwabudu Mwenyezi Mungu itakanavo, hicho ndio dunia, hiyo ndio hicho kitu ndio kiite ni dunia. Kwa hiyo dunia usione kwamba wewe umepata hatari kwa kuwa uko duniani. La, wewe uko hatarini ikiwa utaitukua dunia uitie moyoni mwako. Hapo ndipo hatari kubwa. Jambo jingine, hujui, hakuna anayejua ni kwa rehema gani au ni kitu gani kitakuwa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukurehemu wewe uingie peponi. Ni sadaka, ni kuswali, ni kumlisha maskini mai, ni kumlisha, ni kumsaidia mtu, ni kwenda kumtazama mgonjwa, ni dhikri utakao kuileta, ni swala ya Mtume. Kwa hiyo jitahidi amali njema yoyote utakao kuweza kuifanya ipatilize. Hujui yaweza kuwa ile ndio sababu ya wewe kupata rehema ya Mwenyezi Mungu ukaingia peponi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allahi Musa maneno haya: ya Musa, ewe Musa, usidharau katika taa yangu kitu chochote. Kwa nini? Sababu mimi nimefita radhi zangu katika taa. Hujui ni taa ipi utaifanya iwe ndio sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Unasema, mimi utosha bwana, mimi ninao mambo mengine ya khairi tele niyafanyayo, hiyo na hilo fanyeni nyinyi. La, hujui ni taa ipi waweza kuifanya ikawa ndio sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na hakuna kitu muhimu duniani kama kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Waridhwanu minallahi akbar, radhi za Mwenyezi Mungu ndio kikubwa kushinda kitu chochote. Kisha akamwambia usidharau katika maasia yangu kitu chochote. Huyui mimi nimefita hasira zangu, nimesita hasira zangu katika maasia. Huyui ni maasia gani waweza kuyafanya wewe ukaona ni madogo, kumbe ndio sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu, ukawa ni mwenye kufuza siku zote katika maasia kama yale. Kwa hiyo usidharau kufanya taa ukaona mimi ninayo muhimu zaidi, hii waatie wengine, pengine ile ulioiata ndio sababu ya wewe kupata rehema za Mwenyezi Mungu ukaingia peponi na kupata radhi zake. Na usidharau katika maasia ukaona haya maasia madogo nawe ni jambo dogo tu, ukafanya pengine ndio kwa sababu hasira za Mwenyezi Mungu ya kwa maasia kama ile ikawa ndio kuanguka katika rehema za Mwenyezi Mungu uingie motoni. Nasalullah salamata wal afia. Jambo jingine, utakapokupatikana na matatizo ulimwenguni, yakakujia matatizo haya baada haya, yale baada yale, na ukaona wewe wamuomba Mwenyezi Mungu sana, na ukaona wewe wamlilia Mwenyezi Mungu sana na huoni kutatuka, usijipigie fali mbaya wala usikate tamaa, na kuwa na hakika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kuisikia sauti yako. Hujui wewe Mwenyezi Mungu aona raha. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena kwamba malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja fulani hukuomba sana ya Rabbi, Humsikii ya Rabbi? Je, malaika hawajui kama Mwenyezi Mungu amsikia? La, lakini ni kutaka kujua hali ya alaka baina ya yule mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama awaambie malaika, mimi namsikia, lakini nafurahi anaponiomba, kwa hiyo muateni, mimi napenda maombi yake. Kwa hiyo unapowewe waomba sana na hujibiwi, wataka sana na hupati, jua kwa Mwenyezi Mungu yafurahi na maombi yako, au bado hujatekeleza litakiwalo, bado hujamuomba itakiwavo. Ikiwa mtoto mdogo aweza kusimama mbele ya mlango akamlilia mamake, kiwa mba chumbani, kiwa mba sitting room, kiwa ni wande, kwa kule kulia kwake mpaka mama amsikitikie amfungulie. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwata wewe ukimlilia? Hawezi. Kwa hiyo usikate tamaa, ona kwamba mimi bado sijafika, sijamlilia itakiwavo. Nikililia itakiwavo lazima anifungulie. Kama huyu mama mwisho hushindwa na kile kite na sikitiko akamfungulia mwanawe, Mola wako ni bora zaidi kukufungulia wewe. Kadhalika usitarajie kwamba wewe utatabasamu wakati unapokujiwa na furaha, lakini furahi wewe ndio, yani tabasamu wewe ndio utakuwa uko kwenye furaha. Lakini unangoja mpaka upate furaha ndio mwanadamu utabasamu. La, tabasamu ndio furaha itakuwa imekujia. Kwa hiyo kwa lugha ya sasa, furaha jipe mwenyewe. Na taban mara nyingi maudhiko jamanini, saa ingine twajipa wenyewe, twajipa wenyewe. Shakespeare anena hakuna anayeudhiwa, mtu hujiudhi mwenyewe. Mimi nikupe mfano uliokuwa hai. Waweza kuzungumza na mtu wewe, mtu ule akakwambia bwana wewe, hata ushenzi wako, hata upumbavu wako, hata ujinga wako, wewe ukawateka. Mtu mwingine wazungumza naye akwambia neno lile lile, uwe mkali, mimi mjinga, mimi mshenzi, mimi mpumbavu, ukasirike. Neno lile lile kule umeambiwa ukawateka. Wewe nawe bwana, wewe bwana nawe. Huyu akakwambia maneno yale yale ukawa mkali, mimi mshenzi, ngoja nikuoneshe ushenzi wangu, mimi mpumbavu, ngoja nikuoneshe upumbavu wangu, mimi mjinga, ngoja nikuoneshe ujinga wangu. Hapa umetaka kujiudhi, kule hukutaka kujiudhi. Kwa hiyo hakuna anayeudhiwa, wajiudhi wewe mwenyewe. Kwa hiyo na furaha jitafutie wewe mwenyewe, jifurahishe, ndio utakuwa umepata furaha. Kadhalika jaribu uishi kwa kupenda kudhania watu mazuri. Hunifurahisha wale watu ambao kwamba wapenda kudhania watu mazuri, na yubariruna akhtaahum bihusni dhanni, na yale makosa yao hujaribu kuyashaliki shaliki kwa dhana njema. Mtu amekupita hakukusalimia, msikitikie, miskini leo hamo, akili iko mbali, sijui ana matatizo gani, sio lile njeuri nalo siku hizi hujiona, siku hizi kadhaa. Kwa nini usimdhanie mema? Ungepata thawabu. Mtu umemsalimia wewe, wa alaikum salam, amekurudisha sawa, kujibu namna gani kule nena miskini, sijui ana nini leo yuwajibu namna ile miskini, pengine ameudhiwa nyumbani huko, pengine nana amekuwa mkali, pengine kadhaa na kadhaa. Jaribu tubarir akhtaa ghairika bihusni dhanni, kushaliki shaliki makosa ya wendani wako kwa dhana njema. Yasikitisha, baadhi ya binadamu hawayui kudhania wendani wao mazuri. Yatakiwa wewe uko msikitini au waingia msikitini wamuona mtu hupita na kiemba, usinene shekhe gani, tablighi gani ile huadhiniwa hapa baada ya kuingia msikitini, ye uishi kiandia kenda zake. Kwa nini usinene pengine ni msafiri ametiania taakhiri, badala kuswali sasa ataswali baadaye. Umemwona mtu nguo zote unuka tembo, ustadhi siku hizi mko hunwa tembo, mdhanie mema, pengine amepita mahala miskini, sijui nani amemtawanyia ustadhi tembo, sijui nani amemtawanyia mzee fulani pombe, hapitiki kwa harufu ya pombe, lakini ule siku hizi meingilia mai hunwa. Kwa nini tuwe na dhana pande hunu? Umemwona shekhe, ustadhi, mwalimu, mtu mkubwa yatoka hoteli, siku hizi una na Kimodo, una hawara siku hizi huya malodging. Kwa nini usinene ustadhi ameleta mgeni hapa, kuna mgeni wake amekuwa kumleta hoteli, umemwona ustadhi kwenye gari na mwanamke, mamake ustadhi uko hapa, kwa nini we? Ustadhi umekuwa una mke hapa, ustadhi na ukhti yake yo wametoka waenda kutembea, ustadhi na ahli yake. Lakini wewe utakwenda upande wa pili moja kwa moja. Bali waambiwa lau kama mtu amesimama mahala kwa sauti jamaa jamaa, ana rabbukumul a'la, usinene huyu ameshakuwa kafiri, nena huyu soma sabbihisma rabbikal a'la, faqala ana rabbukumul a'la, au soma wanaziati gharqa, amesoma aya faqala ana rabbukumul a'la. Kwa nini umkisie moja kwa moja ameshakuwa kafiri? Lakini mara nyingi alokuwa amezoea dhana njema, hata baya hulidhania zuri, na hakosi zuri la kumdhania mtu, na alozoea baya hata haoni zuri kwa mtu. Sababu watu Mungu amewajalia mara nyingi huwa una tabia moja katika mbili. Ima hupata tabia ya nyuki, kawa hutua kwenye kila kizuri, kila kinukiacho uzuri akawa hutua. Au hupata tabia ya ndi, kawa hutua kwenye zidonda, huangalia ila na matatizo na aibu tu, yeye akaanza kuzikashifu. Msambazie mwandani wako mazuri. Kuna watu hawahisi kunena zuri la mtu, hayajaliwa hata siku moja kukwambia bwana fulani mashallah kadhaa kadhaa kadhaa, lakini umeona ule fulani ule sijaliwa kumuona msikitini. Hii ni makosa, hii ni makosa. Angalia katika zitabu za tarehe utaona baadhi ya mualifina walivyokuwa wapenda insafi wakihadithia hata uzuri wa Firauni. Nena waka safari moja Firauni aliyetoa mali na Karuni tele. Firauni akamuuliza mali hayo yatoka wapi? Akamwambia nimetukua kodi kwa watu. Firauni akamwambia la, Mungu hafai kutukua mali kwa waja wake, waregeshee. Waelezea uzuri wa Firauni. Basi wewe huna ila Firauni alikuwa kadhaa kadhaa kadhaa, hata ule uzuri wake. Nabii Allahi Isa safari moja ameandamana na wale hawariyina, wakapita mahala wakamwona mbuzi, kondoo amekufa. Kondoo amekufa kama siku tatu yao, ameanza kupasuka, ameanza kutoa mabombwe, ameanza kutoa harufu mbaya, meharibika mandhari ile, ukiangalia ile fesi yake imeharibika. Ikawa moyo unena ma antana rihuhu, hunuka. Mwingine hunena ma aswa mandharihi, mwangalia utisha. Mwingine angalia utokwa na mabombwe, mwingine utokwa na mabuu, mwingine sijui hivi sura mbaya. Nabii Allahi Musa lakini akamwambia ma ashadda bayala asnanihi, angalia ni meno yalivyokuwa mazuri. Meno meupe, angalia yalivyopangilika, yang'ara. Nini? Hawa ndani ya nyoyo zao kumeyaa kupenda sifa mbaya. Huyu ndani ya moyo wake kumeyaa sifa nzuri, hata kama ni jumbi, lakini ameona uzuri. Kwa hiyo na wewe jifundishe uzuri. Ukimwona mtu mdhanie mema, mdhanie mazuri. Fulani miskini, siku simuoni msikitini, miskini nimeshughulika na hili na hili, fulani nimeshughulika na hili na hili na hili. Na kubwa zaidi, ndugu yangu, kuna hatari moja sisi tuko nayo. Tahadhari anayekosana na wewe, tahadhari asokupenda wewe, tahadhari asokuunga wewe, tahadhari asoafikiana na wewe, tahadhari asokuwa pamoja na wewe, kumtoa kwenye dini. Fulani akikupinga, fulani akikutukana, ule hata si Muislamu kamwe, la haula. Sasa wewe ndio dini kwamba hakuungi wewe? Asomuunga Mungu, asomuunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo si Muislamu. Lakini hakuungi wewe, tayari ameshakuwa si Muislamu. Dini ni ile, kama dini ile basi hakuna angekuwa Muislamu. Ule hana dini kamwe, ule si Muislamu kamwe, ule pepo he. Ule pepo kiwa ataingia yeye, basi hakuna atakao kuingia peponi. Takuwa hiyo pepo, takuwa Mwenyezi Mungu si mwadilifu. Kwa hiyo tahadhari, watu wengi sasa yao wamekuwa kwa chuki tu humtoa mtu katika mila. Na pengine hubidi hata tena tahadhari na yeye, tena muogope ule ambaye kwamba hayajaliwa kuna na ashhadu an la ilaha illallah, huyu bwana ndio my best friend, huyu ndio rafiki yangu wa karibu bwana, huyu ni mtu bwana, huyu sione hivi hivi, huyu bwana hana Uislamu tu, lakini huyu ni binadamu. Huyu mwenye Uislamu hafikiani na yeye tena, pengine ni kisiasa au pengine ni kitwarika, au pengine ni kimadhahabu, au pengine ni kiitikadi tu ya fulani, lakini wote wakubaliana la ilaha illallah Muhammad rasulullah, khalas ashamtoa katika dini. Hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Kwa hiyo tujitahidi namna iwezekanavyo, asotuafiki tumpe nafasi. Usiitukue wewe ndio dini ukawa msingi ni mimi, aniungao ndio uko katika Uislamu, anipingao hako katika Uislamu. Hiyo ni makosa. La mwisho, na si mwisho, lakini la mwisho kwa yeo, nimewahi kuambia sana ndugu zangu kuhusu kuwa mimi nimefungua WhatsApp. Tafadhalini tuma namba yako pale pale ndani ya WhatsApp, nijue hii ni namba yako. Na nimeonelea kwa sasa ni bora ukituma niambia tu mimi ni fulani, mimi ni Abu Ahmad, mimi ni Ummu Ahmad. Mwanamke usiwe na haja kuandika lako, andika tu mimi ni Ummu fulani basi, au jipe jina hata kama si lako, si makosa, ili jina la WhatsApp, ili mimi nsevu. Kumbe kuna namba ikiwa hukuzisevu, kuna programu fulani ni hata nikikutumia broadcast ile nikiingia hutozipata ile message. Sasa nataka nikurahisisha, kwa hiyo ningewaomba wale walotuma atume tu jina fulani ili nipate kusevu, huyu ni fulani. Tuma hata kama kuna na Lamu, Maka, Madina, mimi nitasevu Maka, Madina. Sina haja ya kukuyua wewe nani, ni mume ni mke, wewe tuma jina. Kama mwanamke tuma la kiume, kama mwanamume tuma la kike, shauri yako. Muhimu ni jina nitaka kuhifadhi ili iweze kuwezekana sahali ya kuweza kukutumia. Jingine, naomba, sipendi kusifiwa kidhati yangu, sipendi. Niombeeni asa hii kazi niifanyayo wewe ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona jema, usiwe na haja mawaidha mazuri, inshallah sijui nini. Wewe nitakujibu jawabu lako. Wewe jaribu, ukiona nimekufurahisha niambie, yani niombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuniambia mwenyewe, kwa sababu dua dhahril ghaibi yatakabaliwa moyo kwa moyo. Lakini ukiona kuna neno melinena si sawa, ndo hata kwenye pale pale kwenye Facebook kwenye nini, we ndo moyo kwa moyo elezea ustadhi, hapa ulivonena si sawa. Napenda kurakibishwa kuliko kusifiwa. Ukinisifu wanibakisha pale pale, ukinirekebisha wanitoa katika mustawa wa chini wanipeleka kwenye mustawa wa juu. Na kama una wazo lolote waliona ni zuri katika kuipeleka dini mbele, niko tayari kuketi na wewe, unipe fikra bunifu inshallah, uniambie hii niona ni fikra bora, kwa hiyo niko tayari kusaidiana na wewe. Hapa nimeulizwa suala, je, kama unavojaribu kumrekebisha mwenzako hataki kufuata maelezo kulingana na dini, utampa dhana ama udhuru gani? Naam, tunataka tuyue kwanza zitu ziwili ni muhimu, mnasihi na muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo amefuata kufuata, si yule wewe kumdhania mabaya. Usiiweke haswa na dhana mbaya, usijieke hata kama hakukufuata wewe. Kwani suala wamnasihi kwa ajili yake yeye, wamnasihi kwa ajili ya Allah? Wewe mnasihi kwa ajili ya Allah, wewe fanya ni jukumu kwamba ni jukumu langu kama Muislamu kunasihiana, basi mwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile jukumu liwe limetoka kwako wewe. Lakini usiwe na haja tena mmemnasihi sana ule wala hawezi kusikia. La. Na haya tutakuja kuelezea wakati wa kuelezea sababu ambazo kwamba zafaa mtu kusengenywa. Hiyo kusengenya haifai, lakini kuna sababu sita humfaa mtu kumsengenya. Tutakuja kuelezea moya kwamba huyu mimi ana mambo mabaya, naweza kwenda kumwambia mtu ili ende akamnasihi. Lazima nielezee ule ubaya wake, amnasihi kwa lipi? Au aweza kumwambia tu bwana, ule una tabia mbaya, la, ule una tabia kadhaa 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 kadhaa, naomba umrekebishe, kwa yule ambaye kwamba waona kwamba aweza kumrekebisha. Kwa hiyo yule unayemnasihi na hataki kuata lile ovu, wewe ni kuendelea na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudhania dhana njema kwamba asa insha Allah siku moja wewe utaingia peponi, yeye atarudi kwa Mwenyezi Mungu akushike na wewe mkono uingie peponi. Usimkatie mwendani wako tamaa. Usijikue wewe kwamba alhamdulillah mimi naswali, mimi nafunga ni wao. La, Mwenyezi Mungu ndio kwenye mikono yake ndio kuna nyoyo. Haitakiwi ataali ala Allah, kumkatia Mwenyezi Mungu. Ule Mungu hawezi tena kumuongoza. Ule khalas Mwenyezi Mungu ameshampoteza. Kuna siku Mungu aweza kumuongoza yeye akakupa wewe mtihani kwa kujikua kwako. Tahadhari, tahadhari, usijimakini na zitimbi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye taufiki yake ndio ilokufanya wewe ukafanya ibada, ndio Mwenyezi Mungu akatwambia la yaskhar qaumun min qaumin, msijikue sababu si wewe, sikutaka kwako wewe, sikupenda kwako, ni taufiki yake yeye, si uhodari wala ujuzi wala kuzaliwa, la. Ikiwa nasaba, kuna wenye nasaba mwane Nuh kijana cha Mtume, lakini aliambiwa hii innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Abu Lahabi ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Kwa hiyo si nasaba wala si uzuri wa malezi ya wazazi, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikue. Kuna watu wamelelewa malezi mazuri bora zaidi, lakini yao wamekuwa waovu. Kuna na watu hawakulelewa kabisa wakawa wazuri. Nabii Allah Musa amelelewa na Firauni kawa mtume. Musa Samiri amelelewa na Jibril kawa muovu zaidi. Kwa hiyo usikue, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Tusidharauliane kunena wale Mungu hawaongozi, ule Mungu hamuongozi, ule hawezi kuwa mwema, ule hawezi kuwa mzuri, ule la. Tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba, ya Rabbi, kama ulivyoniongoza mimi na huyu muongoze, na insha Allah Taala kuna siku Mungu aweza kumuongoza na yeye. Asante kwa hilo suala lako. Niliwaambia ni nyinyi, teueni mwataka wakati gani kiweni kipindi, uliza ujibiwe, au mutume masala kwenye ile WhatsApp. Na ruhusu mtu kutume masala, lakini kwa sharti moja. Kuna baadhi ya masala mtu akubali, sababu pengine mtu anaona huyu atakunisikia sauti yangu. Kuna baadhi ya masala huwezi kuchat, haswa masala ya kijamii. Mume wangu hivi amenifanya hivi, lazima nikuulize ni vipi, ni vipi, ni vipi, tamko amelitamka aina gani, alipotamka alikuwa hali namna gani. Kwa hiyo kuna masala ni lazima tufanye conversation. Kwa hiyo ikiwa ni kwa WhatsApp maandishi, kuna masala mengine inaweza, kuna masala mengine itakubidi lazima ima urekodi sauti tuweze, au tutumie ndia nyingine ambayo kwamba na mimi nilinena kitambo, nipigie simu sikatai, wakati wowote, time yoyote, uwe mtu yoyote, mume mke, sijali. Si muhimu hata kuniuliza, usiogope. Saa hizi uko nyumbani na mke wako, kwani wewe unataka kunitongoza, unataka kuniuliza masala? Nataka kuniuliza masala, piga. Hata mimi nikatizia na mke wangu, nitachukua simu niulize, unijibu. Alhamdulillah, mke wangu ajua kwamba mimi kazi yangu ni ya kuelimisha watu. Kama una yako mingine yaweke kando hayo. Mimi sitoi namba kwa ajili ya hayo. Mimi natoa namba kwa ajili ya mtu akitaka kuelimishwa. Waweza kunipigia kwa namba yangu 0722 6111 20, 0722. Lakini hii sikutuma WhatsApp. Hii namba ninayoitoa ni ukitaka upige. Sikutuma message. Message ni kule kwa WhatsApp. Namba ya kupiga 0722 61 11 20, 0722 61 11 20. Kwa Kiswahili 0722 61 11 20. Ukitaka kupiga kuuliza swala lolote wakati wowote, wakati wowote, hata saa 8 usiku, kiwa niko mato sawa, siko mato, simu mie hainiamshi, hufunga sauti. Kwa hiyo ni kazi ni kwako wewe. Waliona swala hili wataka tufanye conversation, ni masala marefu, niko tayari insha Allah taala, madamu nikutumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Sina sadaka ya magari, sina sadaka ya ng'ombe, sina sadaka nilonayo tu ni hichi, hii elimu chache alionipa Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kuwasaidia nyinyi jamii. Mwenyezi Mungu anitakabalie, Mwenyezi Mungu aijalie khalisan liwajhi, hiyo ni kwa dhati yake yeye Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama anaambia ile elimu nilokupa alhamdulillah umeifanyia kazi, na nyinyi niombeeni taufiki na ikhlasi. Ahsantum wa jazakumullahu alf alf khair.